Achraf Hakimi akabiliwa na mashtaka ya ubakaji wa mwanamke mwaka 2023. Mchezaji wa kimataifa wa Morocco na beki wa klabu ya Paris Saint-Germain PSG, Achraf Hakimi anakabiliwa na mashtaka ya ubakaji nchini Ufaransa kufuatia tukio linalodaiwa kutokea Februari 25, 2023. Kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa vyombo vya habari vya Ufaransa, mwanamke mwenye umri wa miaka 24 aliripoti kwa polisi kuwa alikutana na Hakimi kupitia Instagram Januari 2023. Baada ya mawasiliano yao, alialikwa nyumbani kwa Hakimi huko Boulogne-Billancourt wakati mke na watoto wa mchezaji huyo walipokuwa safarini. Mwanamke huyo anadai kuwa Hakimi alimbusu na kumgusa bila idhini na kisha kumbaka. Baada ya tukio hilo, alikimbia na kuwasiliana na rafiki yake kwa ujumbe mfupi ili amchukue. Mnamo Machi 3, 2023, Hakimi alishtakiwa rasmi na kuwekwa chini ya uangalizi wa mahakama. Hii ilijumuisha maruhusisho ya kuwasiliana na mlalamikaji, lakini aliruhusiwa kuondoka nchini Ufaransa. Leo hii Agosti 1, 2025, waendesha mashtaka wa Ufaransa waliwasilisha ombi rasmi kwa mahakama ya jinai ya Hauts-de-Seine ili Hakimi afikishwe mahakamani kwa kosa la ubakaji. Ikiwa atapatikana na hatia, anaweza kuhukumiwa kifungo cha hadi miaka 15 gerezani. Hakimi amekanusha vikali tuhuma hizo, akizitaja kuwa ni jaribio la kumlaghai kifedha. Wakili wake Fanny Collin alisema kuwa mteja wake anakataa kabisa mashtaka dhidi yake na kwamba ni mwathirika wa jaribio la kulaghai. Klabu ya PSG imetoa taarifa ya kuunga mkono mchezaji wao ikisema ina imani na mfumo wa haki wa Ufaransa. Katika kikao cha mahakama kilichofanyika Disemba 2023, mlalamikaji alisisitiza madai yake huku Hakimi akiendelea kuyakana. Uchunguzi wa awali ulifunguliwa Februari 27, 2023 na mashtaka rasmi kufunguliwa Machi 3, 2023. Kwa sasa, uamuzi wa kama kesi hiyo itaendelea mahakamani unategemea uamuzi wa jaji wa uchunguzi.